Wewe endelea kuitafuta, ukiiona utaniambia.
Aya, sawa sawa baba.
Sasa kule, wacheni niwaambie ule ukweli. Kule hakuna kitu chengine. Pesa zinatoka Amerika zinakuja nyingi, ndio mnaona kuna maskuli ya misaada misaada. Angalieni vizuri hizi maskuli za misaada. Wewe unampeleka mtoto wako kule, si ati anaenda kufundishwa kitu chengine. Mwanzo ngoja niwageukia wazazi. Wazazi nyote nyinyi ambao mko hapa, wale ambao kuna watoto, chungeni watoto wenu ya Rabi nyinyi. Sisi hatutaki tukija tukitoka hapo tulaumiwe, na nyinyi wazee tunaambiana kweupe. Hizi shule za misaada, sijui miji compassion, sijui compassion, sijui kupashana, kuambiana habari, sijui mavitu gani. Ogopeni hizi vitu. Pale hakuna kitu kinachofundishwa zaidi ya Ukristo. Mwanisikia? Hakuna kitu kinachofundishwa pale zaidi ya Ukristo. Na hawa watoto sio nyinyi ambao hao hawawataki nyinyi. Nyinyi tayari mambo yenu mshakuwa ni watu wazima, mna akili zenu, mnafahamu uzuri na mnafahamu baya. Lakini unaona hii, hao wote waliokuwa pale ni watoto wao. Huyu akipewa pesa sasa hivi za kisawasawa atakubali, hakubali huyo kijana? Atakubali. Lakini wewe mzee utakataa, kwa sababu unajua mimi nishaona mengi, najua hawa hawajui, hawa wamezaliwa juzi, hawajui. Mwalimu soma.
Nehemia 8:4.
Sikizeni, hii ni Biblia.
Swala ya msikitini.
Nehemia 8:4, sikiza vizuri ehe.
Swala ya msikitini ya Waislamu ndio hii. Inasema
Swala ya msikitini inazungumza ndani ya Biblia. Sasa nyinyi ambao ni Wakristo itabidi msilimu, maanake Biblia yenu ishasema njooni huku, sijui uko mnangoja nini. Endelea.
Itabidi wasilimu tu waswali msikitini. Inasema naye Ezra kuhani mkuu akasimama juu ya mimbari ya mti.
Ndio. Naye Ezra kuhani mkuu akasimama juu ya mimbari ya mti. Jamani, mimbari inapatikana wapi?
Msikitini baba.
Ndio ile pale, ile pale na yule khatibu siku ya Ijumaa kama juzi anasimama pale, unaona, anaanza kuhutubu pale vizuri, anatoa darsa vizuri, watu wanapata elimu, wanajua Uislamu. Hiyo kazi yake mimbar ni hiyo. Sasa mimbar inapatikana msikitini, lakini ndani ya Biblia imetajwa. Jamani, huyu ni Uislamu, si Uislamu? Huyu ni nabii Nehemia, katika miongoni mwa nabii 124,000 waliotajwa, Nehemia pia yuko naye pia ni Muislamu. Ndio maana mimi nikasema manabii wote ni Waislamu. Endelea.
Inasema na Ezra kuhani mkuu akasimama juu ya mimbari ya mti.
Naye Ezra amesimama juu ya mimbari. Huyo Ezra alikuwa ni Muislamu. Wajua ni nani Ezra? Ni yule anamuita Uzairi. Si mlishamsikia Uzairi katika hivi vitabu?
Katika Qur'ani huko.
Uzairi ndio huyu Ezra. Sasa mumjue leo, huyu ndio Ezra. Endelea.
Waliokuwa wanaifanya kwa kusudi hilo.
Kumbe hiyo mimbar imefanywa maalum kwa kazi hiyo. Endelea.
Na karibu naye wakasimama Matithia.
Na karibu naye Haya, Matithia simama.
Matithia wa mfano, sio Matithia wa kweli.
Subiri. Alafu nyinyi vijana hapa mtaani, naomba haya majina nitakayosoma hapa yaishie hapa hapa. Maanake naambia vijana mtaani wana tabia moja, wakija kumwona huyu Matithia, Matithia, hiyo mambo iishe, yaishie hapa hapa. Huyo haitwi Matithia huyo, sawa? Haya, Matithia simama.
Matithia mfano inasema akasimama Matithia.
Matithia na Shema na Anaya na Uria na Hilkia na Maaseya Mkono wake wa kuume, na huyo ndio mkono wa baraka.
na Shema na Anaya na Uria na Hilkia na Maaseya wake wa kuume.
Mara nyingi hata msikitini watu wanakimbilia mkono wa kuume wa imamu. Endelea.
Inakusema na mkono wake wa kushoto Pedaya na Mishaeli na Malkia na Hashumu na Hasbadani na Zakaria na Meshulamu.
Pedaya, na Hashum na Malkia na Zekaria Na Meshulamu. Kuna mmoja alisimama bila kumwambia. Ndio nashangaa, naona anafika mwisho idadi. Kuna mmoja hapa alisimama bila mimi kumwambia, lakini haidhuru, kaeni. Mimi nishajua, ni kweli ni uongo?
Amejipatia jina.
Mimi nishaanza hesabu, najua kila siku hii mtu anaitoa, lakini mbona kuna upungufu hapa? Nishajua tayari hapa kuna mchezo umechezwa, kuna racket. Kuna racket imechezwa. Endelea.
Inasema baba, Ezra akakifungua kitabu machoni pa watu wote.
Ezra akakifungua kitabu machoni pa watu wote. Ni nini maana ya kufungua kitabu machoni pa watu? Maana yake ni kukimu swala.
Kinafunguliwa maana yake ni kwamba pale patakapofanywa hiyo ibada, mwongozo huo wa hiyo ibada, kuna kitabu kitatumika. Ndio maana yake kitabu kikafunguliwa ili ibada ianze. Kufungua kitabu ni nini? Ni kukimu swala. Sasa ngojeni nikimu, alafu Biblia nitasimamisha.
Maana yake alikuwa juu ya watu wote.
Maana yake alikuwa juu ya watu wote. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammad rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamat salat, qad qamat salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah.
Ila kusema na hapo alipokifungua, yaani kulipokimiwa, watu wote walisimama.
Sasa ishakifungua. Walisimama Waislamu, takbir.
Allahu akbar.
Ibada hii inafanyika wapi?
Msikitini baba.
Msikitini. Hiyo ni Biblia. Tunaendelea.
Ila kusema Ezra akamhimidi Bwana.
Tulia, tunaenda kikomo baada ya kikomo. Ezra akamhimidi Bwana. Ni nini maana ya kuhimidi? Kuhimidi maana yake ni kusifu.
Au kutukuza.
Ezra akamsifu Mungu. Unaona? Na sisi Waislamu ibada yetu tukifanya, ikianza tu tunaanza na kumsifu Mungu, tunasema Allahu Akbar, yaani maana yake Mungu mkubwa. Haya, tumsikize Ezra alisema nini?
Alisemaje? Alisema hivi, Mungu mkuu.
Waislamu nataka tuseme kwa pamoja, maana ya Mungu mkuu kwa Kiarabu ni Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Na ndivyo tunavyofanya msikitini. Hapa imeandikwa kwa Kiswahili, lakini kwa lugha ya Kiarabu ni Allahu Akbar. Bismillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin.
Inasema watu wote wakaitikia
Amin. Tulia kidogo. Huu ni mfano, si kwamba twaswali. Jamani, si msikitini inafanyika hii? Haya. Allahu Akbar. Endelea msomaji.
Pamoja na kuinua mikono yao,
Samia Allahu liman hamida.
kisha wakainama vichwa vyao wakamsujudu Bwana kifudifudi.
Allahu Akbar. Jamani, msiokuwa Waislamu, Biblia inafundisha hivi. Hivi ndio kusujudu, sio kupiga magita na kuimba Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Msije mkasema mbona ni rakaa moja hadi witri. Tushamaliza sisi. Sasa tushamaliza. Katika mafundisho, watu wakiingia msikitini wanavua nini?
Viatu
Na wakati wa kutoka watafanya nini?
wavae.
Wavae. Yeremia 2:25.
Kitabu ni cha Yeremia baba 2:20 na ngapi?
2:25.
Haya, kitabu ni cha Yeremia 2:25.
Tushavua viatu msikitini, sasa tunataka tuvichukue. 2:25 Yeremia inasemaje?
2:25 inasema hivi mwalimu, kama namna ilivyoandika, zuia mguu wako usikose kiatu.
Zuia mguu wako, Yaani maana yake una sio kuzuia namna ya kushika, yaani unazuia, yaani usikose viatu. Vaeni viatu. Fantashi. Tawanyikeni.
Kila mtu aelekee nyumbani.
Aelekee nyumbani. Sasa hao Alafu mambo ya matithia na pedaya na mishairi yaishie hapo.
Sio nyumbani, wakae wasikize.
Haya, chukueni hizi mabusati mpeleke. Haya, sasa msiokuwa Waislamu,
Yesu mwalimu umemsahau.
Yesu pia naye alifanya hivyo hivyo. Mwalimu 26:39 Mathayo.
Mathayo. Busati yako inaenda ile.
Hapo acha nenda. 26:39.
Utasujudu wapi?
Nenda sujudu. Soma.
Hivyo hivyo. Haya, inasema Kitabu ni cha Mathayo 26:39. Yesu akaendelea mbele kidogo,
Yesu akaendelea mbele kidogo hivi.
akaanguka kifulifuli.
Sasa sikizeni vile tulivyofanya hapa kwa mujibu wa Biblia Waislamu wanavyofanya, Yesu alifanya hivyo. Yesu akaanguka kifulifuli, yeye alifanya hivi.
Akaanguka kifulifuli akaomba.
Akaomba. Unaona, Yesu alianguka kifulifuli. Hii ndiyo ibada ya manabii. Ndio maana sisi tunasema Yesu ni ndugu yetu Muislamu. Lakini sasa nyinyi sasa, pita njoo, unganisha waya pale, hii spika peleka kule, we panda kwa jukwaa, we kuja hapa, we songea hapa, alafu tukimaliza sasa, haya wale vidume wanakaa huko nyuma, wale soprano, manake pale huwa kuna katika kwaya kuna soprano, alto na bass. Soprano wanaanza, alafu bass. Unaona? Yaani hiyo ni test. Wakimaliza hapo
Wanaswali sasa.
mmoja sasa anaanza, jiunge na walevi mlewe pombe, leta moja baridi na moja moto, chungulia dirishani hakuna mtu, washa sigara yako, vuta haraka, we chukua peremende ama harufu, lakini macho macho ya kwamba
Basi
kiama hicho kimesimama. Basi wengine sasa balaa, shida inaanza, pa miguu wanapiga ndombolo kabisa. Nani aliwaambia maneno haya? Haya, ruka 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 ruka, mambo gani?
cheza cheza
Cheza cheza cheza cheza. Alafu kuna nyimbo nyingine anasema chezea Mungu, chezea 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 Mungu, chezea. Wewe unachezea Mungu kwa unasikia ni kansela ama ni chief
ama mbunge.
ama mbunge? Unaona, wakati wetu sisi tulipokuwa tukisoma primary, akija chief, akija PC ama akija DO, tunasimama pale mbele wakati ni watoto. Chezea, chezea. Sasa unamchezea oh, Mungu unamfanya ni kansela ama ni chief. Inna lillahi. Huu ndio ukweli kamili wa vitabu. Nimewaambia mwalimu, sisi kwenye lawama si tumetoka Sasa yule ambaye ataamua kwenda kwa Kristo aende, ni shauri yake, lakini ujipange kuenda kumjibu nani?
Kabisa.
Mwenyezi Mungu, kwa sababu tushaonyesha.
Mola wangu
Alafu kuswali sasa, msikiti huu natakana watu waingie, sio wanasema mimi naitwa Ali, lakini pale huonekani. Mimi naitwa Swaleh, pale huonekani. Mimi naitwa Bakari, pale huonekani. Hii inatia unyonge. Tunaonekana sisi hatuna ukweli, na kumbe ukweli tunao, lakini kwa sababu pengine hatufuati. Nadanganya mimi?
kweli baba,
Kiongozi wetu wewe ni imamu wetu, ni kweli si kweli?
kweli.
Kweli eh? Haya basi, tushasema mimi simo, na siku ya kiyama nimefikisha. Wewe siku hiyo ikifika, manake kuna watu wataanza kuwashika wenzao mashati, Mungu huyo hakuniambia mimi. Manake unaona kule moto unawaka unakungoja, huyo hakuniambia mimi, hajaniambia watu nishika na niachilie na kupiga na kurusha, kwa achana na mimi, nilikwambia. Utajipanga mwenyewe, usinishike mimi. Inshallah imeeleweka kwa machache. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi.
Huyu shehe wangu ana mada yake special.
Barakallahu fik wa ziyadakumullah wa
Jana niligusia gusia tu. Kwa hivyo mwalimu, leo nimeongea sana, utaingia kwenye mada yako moja kwa moja kulingana na muda insha Allah. Waislamu takbir.
Toka katika jina la Yesu, shamba la mananasi, Fanta bila peri ya soda ya Fanta bila straw.
Ustazi, leo ni balaa.
Majini wanakemea watoke na hawasikii kila kukicha wako kanisani.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadun ibn Abdillahi salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man daa bida'wati ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwanza kuna mtu ana swali kufikia hapo? Kama kuna mtu ana swali, namuomba akae mezani aulize swali lake. Mtu yoyote ambaye ako na swali, basi namuomba akae mezani aulize swali lake. Yuko inshallah? Mtu yoyote yule. Kuna mtu ana swali? Yuko? Yuko wapi mwenye swali? Hakuna. Haya, sawa. Mwalimu, Qur'ani sura 22 aya yake ya 78.
Niko baba.
Qur'ani sura ya 22 aya yake ya 78.
22:78.
Na
22:78 mwalimu inasema
inasemaje baba?
a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Na yule ambaye anayetaka kufuatilia video hizi ama kujifunza mengi, basi aingie katika mtandao wetu. Anaingia katika mtandao wetu, andike katika YouTube, Unaingia kwa YouTube unaandika AbuSharif Qarri Muhajirun Daawah Kenya, unapata video zetu nyingi tu zimejaa hapo. Naona bwana, napata uhondo mzuri tu. Soma baba, inasemaje?
Inasema na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Na Mwenyezi Mungu anasema ipiganieni dini yake kama inavyostahili kupiganiwa. Maana yake itangazeni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kutangazwa. Endelea.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora,
Yeye Mwenyezi Mungu, Mungu amewachagua nyinyi muwe umma ulio bora. Endelea.
wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Wala Mwenyezi Mungu hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini yenu hiyo. Endelea. Nayo dini hiyo inayozungumzwa ndiyo
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Mwenyezi Mungu anasema hiyo ndio mila ya baba yenu Ibrahimu. Endelea.
Yeye
Yeye Mwenyezi Mungu,
Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko.
yaani Uislamu haukuanza juzi ati Muhammad kaanzisha. Uislamu ulianza zamani, tena kuanzia baba Adam. Qur'ani sura ya pili aya 213. Soma baba.
2
213
213
inasemaje baba? Mwenyezi Mungu anasema tangu zamani alituita Waislamu.
213
Mungu anasemaje hapo? 2:213.
Inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Na sawa baba, ndio
Bismillahir rahmanir rahim. Watu wote
watu wote
walikuwa dini moja ya haki
walikuwa wa dini moja ya haki. Watu wote duniani walikuwa wa dini moja ya haki. Endelea.
aliyokuja nayo Nabii Adam,
Aliyokuja nayo Nabii Adam alayhi salam, kiumbe wa kwanza kabisa anakuja na dini ya Uislamu, ambaye si mwingine ni Baba Adam alayhi salam. Endelea.
Kisha wakamtilafiana.
Kisha baada yeye kuja na dini, watoto wake wakahtilafiana, kila mtu akabuni ya kwake. Endelea. Basi Mwenyezi Mungu anasema,
Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii
Mungu akaanza kuwaleta manabii, mitume,
watoa habari njema na waonyao, na pamoja nao
Ndiyo, na pamoja na hao
akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki,
Mwenyezi Mungu anasema akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki. Yaani Mungu alipoona wanadamu wameanza kugawanyikana gawanyikana, Mungu akaleta vitabu. Ndio maana ukiangalia kuna Taurati kapewa Musa, kuna Zaburi kapewa Daudi, kuna Injili kapewa Yesu, Nabii Isa, Yesu Kristo, kuna Qurani kapewa Nabii Muhammad, Ibrahimu kapewa kurasa. Unaona bwana, hizo zote ilikuwa ni mwongozo ili watu wafuate njia ya haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini bado tunapotea potea tu. Tatizo liko hapo. Unaona bwana? Endelea mwalimu.
Ili vihukumu baina ya watu katika yale waliokhtilafiana.
Ili vitabu vya Mwenyezi Mungu vililetwa ili vihukumu katika yale watu wamehtilafiana. Waangalie hiki, hapa kumekoseka kidogo. Kwa hiyo hapa tutakwenda na njia gani? Mungu anasema fuateni hivi, watu wafuate hiyo kabisa. Ndio maana mwalimu aliposimama hapa alikuwa anafundisha Uislamu katika vitabu. Taurati ya Musa ikazungumzia Uislamu, Injili ya Bwana Yesu ikazungumzia Uislamu, Muhammad alipokuja naye akazungumzia hayo hayo. 3:19 rudia inasemaje?
3:19
Qur'ani inasemaje baba? Muhammad alipokuja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizungumzia naye nini katika kitabu cha Qur'ani?
3:19
Inasemaje mwalimu?
3:19. A'udhu billahi minash shaitani rajim, inasema bismillahir rahmanir rahim, bila shaka,
Na safi, bila wasiwasi.
bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndio Nabii Muhammad alipokuja akasema, msiwe na wasiwasi, dini iliyonyooka ya haki kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. 626 Qur'an.
626,
Mungu anasema wazi kabisa Uislamu ndiyo dini yake. Maliza inasemaje? 626 Qur'ani.
620. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Na sawa
Na hii dini ya Uislamu
na hii dini ya Uislamu, hii
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka.
dini ya Uislamu ni njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka. Wewe Muislamu usiwe na sababu sababu zako ukaacha Uislamu, ndugu yangu utakwenda kuchomwa. Nakwambia ukweli. Muislamu ukaacha Uislamu wako kwa sababu ya kushida zako ukaacha Uislamu, utakwenda kupigwa kibiriti na Mungu. Mungu ashasema 385 kitabu cha Qur'an. Soma baba.
385 385 inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Na sawa.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Anayetaka dini tofauti na hii Uislamu, yaani wewe ukifuata dini tofauti na Uislamu, endelea.
basi haitakubaliwa kwake,
Basi Mungu anasema dini hiyo sikubali kabisa, tofauti na Uislamu. Hiyo dini Mungu haikubali, ashasema mwenyewe. Maliza.
naye akhera
Naye siku ya mwisho mtu huyo
atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
utaingizwa katika moto wa Mungu. Wewe ukisikia hasara ni kupelekwa motoni, sio kwenda kula chips. Wewe ndio unakuwa chips.
Wewe ndio kitu.
Naona bwana, Mungu ashasema. Sasa Mwenyezi Mungu pale nyuma alitangaza akasema, Adamu ndiye ameanza kuja na dini. Kwa nini Adamu aje na dini? Qur'ani sura 30 aya yake ya 30. Twende pale.
30:30 inasema bismillahir rahmanir rahim,
Na sawa baba.
basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa,
Mwenyezi Mungu anasema uelekeze uso wako ambao uko sawa sawa na dini. Endelea.
ndiyo umbile Mwenyezi Mungu alilowaambia watu,
Kwa hiyo
yaani dini hii ya Kiislamu
yani Mungu aliwaumbia watu kupitia sampuli ya dini. Dini hii ya Kiislamu iko vipi?
inaafikiana barabara na umbo la binadamu.
Unaona bwana, Uislamu unawafikiana barabara, yaani uko sawa sawa Uislamu namna umbile la mwanadamu lilivyo. Kama Mwenyezi Mungu anasema umbile la binadamu liko sawa sawa na mfano wa Uislamu namna ulivyo, wacha tuangalie leo.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika kitabu kimoja anakiita Arbain an-Nawawi, Mtume anasema bunia al-Islamu ala khamsin shahadatun an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Uislamu umefungamana kwa mambo matano. Yaani ukisikia Uislamu ni sharti tano zikamilike. Sharti ya kwanza ni kushuhudia ya kwamba hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake na Muhammad ni mtume wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili ama sharti ya pili, wa ikami swala, na kusimamisha swala tano. Yaani wewe Muislamu, ili ukamilishe Uislamu wako ni lazima usali sala tano. Hiyo ni lazima. Usiseme kuna baridi mimi sisali. Mungu atakwenda kukuuliza. Lazima usali. Naona wale. Alafu baada ya sala wa itai zaka, na kutoa zaka. Sharti ya tatu, wa itai zaka, na kutoa zaka. Kutoa zaka ni kwa wale watu ambao wamepewa furusi, yaani wamepewa neema kidogo, wako na miela miela. Wewe maskini, hiyo sio sharti yako, hiyo ni sharti ya waliopewa hela. Naelewa vizuri. Jambo lingine la nne, wasoma Ramadhan, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni lazima ufunge. Na hii kufunga Ramadhani hii mwalimu hakuisema, ni lazima kufunga kila mtu. Sura ya pili aya 183 Qur'ani. Hii ni lazima, si kwa Muislamu, sio kwa Mkristo. Lazima wafunge saumu. Mungu akasema, tutaangalia kwa Biblia, tutaona Yesu alifunga, Musa alifunga, Muhammad kafunga, Waislamu wanafunga, Wakristo kwa nini hamfungi? Na Mungu asema watu wafunge saumu. Soma baba 183.
Bismillahirrahmanirrahim.
Na
Inasema, enyi mlioamini,
enyi mlioamini,
mumelazimishwa
enyi waumini, mmelazimishwa
kufunga saumu
kufunga saumu kama nini?
kama walivyolazimishwa
Kama walivyolazimishwa
waliokuwa kabla yenu,
waliokuwa kabla yenu, ili mfanyeje?
ili mpate kuwa wacha Mungu.
Ili upate kuwa mcha Mungu zaidi, basi funga saumu, utakuwa mcha Mungu. Mungu asasema tena, wamelazimishwa watu wa zamani. Yesu pia alifunga. Yesu pia alifunga. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 4:1 inateremka pale, Yesu alifunga siku 40, mwisho akaona njaa. Musa alifunga siku 40, ukisoma katika Taurati, Musa kafunga siku 40, ndio kaenda kupewa Taurati na Mungu kule katika mlima Sinai. Waislamu tumeambiwa tufunge saumu, na wale ambao wanaotaka kuwacha Mungu lazima wafunge. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia, saumu ni mwezi wa ngapi? 6:39, sijui kitu kama hicho. Kitabu cha Yeremia wanaambiwa watu wafunge saumu ndani ya Biblia, wafunge saumu kuanzia asubuhi, hakuna kula wala kunywa mpaka jioni. Tena mwezi wa Ramadhani, mwezi wa 9, ukisoma maana katika Biblia Yeremia anasema ni mwezi wa 9, la saumu ya kufunga ni mwezi wa 9. Kwa hiyo mwezi wa 9 watu wanafunga saumu. Unaona bwana, saumu ndio hii sisi ikifika tunafungaga. Wengine hawafungi, wanakula cha makombe, hatari kwa usalama. Alafu wengine ni wajanja, wanasema sisi tunafunga lakini hatufungi, tunafunga kula maharage. Kumbe hana pesa kununua maharage, kwa hiyo anaamua afunge maharage. Mwingine anaamua mimi nafunga kunywa chai, lakini maji anakunywa, soda anapiga, anashiba. Uko ni kufunga aina gani? Mungu anasema watu wazuie kula kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wewe unapakia, unapakia mpaka unatoka. Alafu ukiuliza ati nimefunga kwa sababu sijakunywa chai, nimefunga.
Funga, unafunga kama hivi. Unaona pale, jambo sharti ya nne ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukifika Muislamu lazima ufunge. Sharti ya tano sasa, ambayo ndiyo sharti ya mwisho, nguzo lazima kwa Muislamu, wa hajjul baita man istata, kwenda kuhiji Maka kwa mwenye uwezo. Labda wewe huna uwezo lakini ukalipiwa, unapanda ndege unakwenda unahiji unarudi. Kama uko nazo unakwenda mwenyewe, ni lazima uende kama uko na hela. Hiyo ni sharti Mungu ameiweka. Kwa hiyo nguzo tano. Sasa huu ndio Uislamu wa nguzo tano. Mwanadamu ujiangalie, kama wewe una vidole sita sita kwenye mikono yako na miguu, basi wewe hujaumbwa Kiislamu. Lakini ukiona kwenye miguu yako, kwenye miguu yako kuna vidole vitano vitano, mikononi vidole vitano vitano, umeasi Uislamu, lakini wewe ni Muislamu kistepu. Yaani wewe ni Muislamu, ndio sasa ukakataa Uislamu, lakini wewe ni sharti uwe. Ndio maana ukisikia mtu anasilimu wanasema converting, anarudi tena, alikuwa kwa dini yake anarudi tena, anarudi katika Uislamu. Ndio maana wakati mtu anakwenda kubatizwa, wanakwenda kumbatiza kwenye maji. Kwa nini? Unajua anabatizwa, anatolewa katika Uislamu. Mtume anasema kullu mauludun yuladun ala fitrati lislam, kila mtoto anayezaliwa huwa anazaliwa akiwa yeye ni Muislamu. Ima amezaliwa na baba yake na mama yake ni Wakristo, ima amezaliwa na Washinto wale wapagani wale wa kule China, wale wa kule Wahindi, wote akizaliwa anazaliwa Muislamu. Sasa akiwa mkubwa ndio wazazi wake wanamtoa katika dini.